Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Dunia yasubiria kwa hamu mkutano wa pili wa rais wa Marekani na kiongozi wa Korea Kaskazini utakaoanza kesho. Marekani yaongeza vikwazo Venezuela baada ya Rais Maduro kuendelea kukaidi mwito wa maridhiano na upinzani. Hii ni Duniani Leo, ikiwa leo ni Jumanne tarehe 26 mwaka huu wa 2019. Uko nami Mary Mgawe na jiunge nami basi kwa dakika 30 zijazo kupata habari zenye uchambuzi wa kina kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja hapa Washington DC. Na hivi leo basi tunaanza na taarifa. Rais wa Marekani Donald Trump ameshawasili Hanoi, Vietnam, katika mkutano wa pili na kiongozi wa Korea wa Kaskazini Kim Jong Un wenye lengo la kujadili masuala ya programu na silaha za nyuklia katika peninsula ya Korea. Wachambuzi wanasema ni lazima mkutano huo wa pili kati ya viongozi hao ulete matokeo bora na uthabiti kuhusu mpango wake wa nyuklia wa Pyongyang katika mkutano huo ambao unasubiriwa na dunia. Abdu Shakur Abud na maelezo zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Kim Jong Un aliwasili Hanoi hii leo baada ya safari ndefu ya siku 2.5 kwa treni yake maalum ya kijani ili kufuata nyayo za babu yake Kim Il Sung, na hapo kusafiri kwa gari kwa kilomita 170 hadi Hanoi ambako alipokelewa kwa heshima za kitaifa, huku watu wakisimama njiani kumkaribisha. Lakini kabla ya kuwasili katika hoteli aliyopangiliwa kukaa wakati wa mkutano hapo kesho, aliamrisha waandishi habari wa ikulu waliowasili huko siku 5 zilizopita kuondolewa na kupelekwa katika ukumbi katika jengo jirani ambako waandishi wengine wa kigeni wamepangiwa kufanya kazi. Rais Trump anawasili jioni saa za Hanoi na atakutana na Kim katika dhifa ya usiku hii leo. Wachambuzi na wanasiasa wa Marekani wanasema wanataka kuona matokeo tofauti na yale ya Singapore, ambapo pande zote mbili zilitoa taarifa kuahidi kufanya kazi pamoja kuhakikisha Pyongyang inaangamiza silaha zake za nyuklia. Mtaalamu wa masuala ya Korea Kaskazini katika kituo cha maendeleo ya uhusiano wa kimataifa nchini Vietnam, Nguyen Vinh Quang, anasema ana matumaini watatoa tangazo la Hanoi lenye makubaliano ya msingi kuanza uhusiano mpya rasmi.
会晤我说这有这样。
Mkutano wa Singapore ulikuwa wa kihistoria. Pande zote mbili zilitoa ahadi, lakini hapakuwepo na hatua maalum iliyochukuliwa. Safari hii inabidi kufikia makubaliano, lakini tatizo la silaha la nyuklia haliwezi kutanzuliwa kwa siku 2 au miaka 2.
Kabla ya kuondoka Washington, Trump ameonekana akibadili msimamo wake mkali wa kutaka mpango wa nyuklia uangamizwe kwanza, lakini hivi sasa anasema hataki kuharakisha mambo na ataridhika ikiwa hakuna majaribio kwa hivi sasa.
Now there's no testing, there's no rockets.
Hivi sasa hakuna majaribio, hakuna kufyatua roketi, hakuna majaribio ya nyuklia na tunaendelea vizuri kabisa. Nitamwambia ikiwa hakuna nyuklia, nchi yake itashuhudia maendeleo ya kipekee ya uchumi.
Swala kuu kati ya Washington na Pyongyang ni tafsiri na maana ya kusitisha mpango wa nyuklia kabisa, kuruhusu ukaguzi na kuthibitisha mpango wa nyuklia umeangamizwa. Kwa Pyongyang ina maana kuondolewa vikwazo, kuondolewa wanajeshi wa Marekani kutoka peninsula ya Korea, pamoja na kufikiwa makubaliano ya amani na Marekani na kuanzisha uhusiano rasmi na Washington, pamoja na kumaliza hali ya vita na Korea Kusini. Mambo hayo wachambuzi wanasema itakuwa vigumu kufikiwa katika mkutano huo, kwa vile hakuna upande umetoa mpango au ajenda wa mazungumzo hayo. Ni vigumu basi kufahamu nini kitaweza kupatikana katika mazungumzo ya Hanoi. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in anasema nchi yake ni muhimu katika mazungumzo hayo na iko tayari kusaidia katika kurudisha uhusiano kati ya Marekani na Korea Kaskazini, kuangamizwa silaha za nyuklia na kupatikana amani ya kudumu kati ya nchi zao mbili. Wabunge, wanasiasa na wachambuzi wa Marekani wanataraji kutakuwa na makubaliano muhimu kuliko yale yaliyofikiwa huko Singapore. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na kama tulivyokuarifu hapo awali kwamba rais wa Marekani tayari amekwisha kuwasili huko, na tunaahidi kuendelea kufuatilia kwa karibu kabisa, na katika matangazo yetu tutakuletea jinsi mkutano huu unavyoendelea. Na tukielekea huko Goma, tunaarifiwa kwamba serikali ya Kongo ikishirikiana na makamanda kutoka nchi za maziwa makuu ICGLR imepokea wapiganaji 67 waliokuwa wa M23 ambao wamefika Goma leo asubuhi kutokea nchini Uganda ambako walikuwa kama wakimbizi wa vita. Wapiganaji hao wote wanasema wamekuja DRC kufuatia mwito wa rais mpya Felix Tshisekedi kwa wapiganaji kurudi nyumbani na kujiunga katika mchakato wa amani na ujenzi wa taifa lao. VOA ilizungumza na mmoja wa wapiganaji hao na hapa alikuwa na haya ya kusema.
Tunafika hapa juu ya mwitiko ya Excellence President Felix Tshisekedi alitukumana delegation kwa Uganda juu wakuye wasensibilize wenye walikuwa wageshi. Wakati tulipata hiyo message tukaitika, njo chenye na tunatuona hapa sasa hivi.
Serikali ya Kongo kwa upande wake imepongeza wapiganaji hao na kuomba walioko Rwanda na wanaobaki Kampala kurudi DRC kwa haraka zaidi.
Aksanti, maana yake leo hii tunafurahi sana juu ya hawa watoto tunaona wa XM23 wanatoka pale Uganda na walisikia mwito wa rais wa Kongo Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi, aliwaita watu wote, anasema hapendi kusikia kama mtu yuko nje ya nchi, na hawa wakasikia ile mwito na wakapenda leo kurudi Kongo, na tunawarudisha Kongo kwa amani, na kila mtu anakuwa hapa kwa binafsi. Hakuna mwenye mtu walikamata kuma nguvu wanasema rudi Kongo, nao peke wanaitika mwito wa rais wa Kongo, Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi ya kusema sasa ni reconciliation nationale, tujenge nchi yetu na kimya.
Wakati huo msemaji wa jeshi la Kongo huko Goma anaeleza kuwa kurudi kwa wapiganaji wa M23 iwe ni mfano kwa makundi mengine ya ndani na nchi na nje ya nchi kama vile Maimai, kwani hawana tena sababu ya kupigana ama kushikilia silaha.
Waliona kwamba haina tena muhimu kubaki kuinchi ya watu wakati government inawaomba warudi, nao wakaonesha ile volonte, na sasa hivi wamerudia kwao na wamefurahi.
Ifahamike kwamba wapiganaji hao watachagua kurudi katika maisha ya kiraia ama kuingia katika jeshi tiifu kwa serikali, huku wengine wakisalia Kampala na Rwanda. Na wakati huo huo, uongozi wa M23 umeiambia VOA kuwa hautambui wapiganaji hao. Na tuelekee katika taarifa nyingine. Wakati ambapo Nigeria wanaendelea kusubiri matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais na ubunge uliofanyika Jumamosi, chama kikuu cha upinzani PDP kimeendelea kuishutumu serikali kwa kujaribu kubadilisha matokeo hayo. Mwenyekiti wa chama hicho Uche Secondus amesema chama tawala cha APC cha Rais Muhammadu Buhari kilikuwa kinashirikiana na tume huru ya uchaguzi. Shutuma hizo zinakuja wakati ambapo tume ya uchaguzi INEC ikiwa imetangaza duru ya kwanza ya matokeo yanayoonyesha kuwa Buhari anaongoza katika majimbo mawili ya kusini magharibi. Matokeo yaliyotolewa jana yanaonyesha kuwa Buhari yupo mbele ya mpinzani wake Atiku Abubakar katika jimbo la Ekiti kwa asilimia 57, lakini katika jimbo la Osun ameshinda kwa kupishana na Atiku kwa kura 10,000. Wachambuzi wa mambo wamegawanyika kuhusu nani atakayechukua madaraka ya nchi hiyo. Lakini Secondus amewaambia waandishi wa habari kwamba itakuwa vigumu kwa nchi nzima kukubali vitisho. Ametoa wito kwa tume hiyo kufanya kazi yake na kuachana na shinikizo.
Baraza la Wawakilishi la Marekani linatarajiwa kupitisha mswada hii leo kubatilisha hatua ya Rais Donald Trump ya kutangaza dharura ya taifa katika mpaka wa kusini mwa nchi. Wademokrati waliwasilisha mswada huo bungeni baada ya tangazo la Trump la Februari 15 wakidai kwamba hatua yake ilikwenda kinyume na katiba katika utenganisha madaraka ambayo yanalipatia bunge uwezo wa kuamua jinsi pesa za serikali zinastahili kutumika. Wademokrati wanadhibiti baraza la wawakilishi na mswada huo unatarajiwa kupita. Baadhi ya maseneta wa Republican wana azma ya kuunga mkono mswada huo, Lakini haijajulikana kama watakuwa wa kutosha ili kuwasilisha mswada huo mezani kwa Trump. Pakistan imesema hivi leo Jumanne kuwa ndege za kivita za India zimeingia katika anga yake kwenye mstari unaoheshimu sitisho la mapigano katika eneo la Kashmir na kudondosha mabomu. Picha ambazo zimerushwa na Pakistan zimeonyesha mahala ambako mabomu hayo yalipigwa nchini humo, lakini hakuna ripoti za maafa. Waziri wa mambo ya nje wa India amesema hatua hiyo ilichukuliwa kwa sababu ya tishio lililopo ambalo linaletwa na kundi la kigaidi ndani ya Pakistan. Kardinali wa Australia George Pell, ambaye alisaidia kuchaguliwa kwa Papa na kusimamia matumizi ya fedha za Vatican, amekutwa na hatia ya kuwanyanyasa kingono vijana wawili wa kiume wa kundi la kwaya kanisani na kuwa kiongozi wa juu katika kanisa Katoliki kukutwa na hatia ya uhalifu wa ngono. Mahakama ya Australia imemkuta na hatia Pell mwenye umri wa miaka 77 na kosa la manyanyaso ya ngono na makosa manne ya kuwashika isivyotakiwa wavulana wawili katika kanisa la Mtakatifu Patrick mjini Melbourne miaka 1990. Wakati wa tukio, wavulana hao walikuwa na umri kati ya miaka 12 na 13. Na Marekani na China zinapanga mkutano kati ya viongozi wao kukamilisha makubaliano ya biashara ili kuepuka kusambaa kwa mivutano ya kibiashara. Maafisa wa zamani wa Marekani na wataalam, hata hivyo, wana mashaka kama mkataba wa biashara utamaliza sera mbaya za kiuchumi za China katika kipindi cha muda mrefu, wakionya kwamba makubaliano ya biashara huenda ikawa ni afueni ya muda mfupi. Rais wa Marekani Donald Trump aliwaambia magavana wa Marekani kwamba wanakaribia kufikia makubaliano.
Haya basi, hizo zilikuwa ni habari za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Tuangalie taarifa nyingine ambapo inaeleza kuwa makamu wa rais wa Marekani Mike Pence na kiongozi wa upinzani wa Venezuela Juan Guaido wamekubaliana juu ya mkakati wa kupambana na rais aliye kwenye matatizo Nicolas Maduro kufuatia mkutano na washirika wa kieneo uliofanyika Colombia jana. Pence alitangaza vikwazo zaidi dhidi ya Venezuela na msaada wa dola milioni 56 katika nchi jirani zinazokabiliwa na wimbi kubwa la watu wanaokimbia hali mbaya ya uchumi katika nchi hiyo. Maduro alijibu kwa ukosoaji mkubwa kwa njia ya televisheni siku hiyo hiyo, akieleza kuwa mkutano huo wa kieneo ulikuwa na lengo la kutengeneza serikali nyingine na kuishutumu Marekani kwa kuibadilisha nchi yake yenye mafuta na kukubali kuingia katika vita ili kuyapata. Hata hivyo, Pence amesema Marekani ina matumaini ya kuwa na kipindi cha mpito cha amani Venezuela. Mkutano huo umekuja baada ya watu wanne kuuawa na wengine mamia kujeruhiwa wakati wafuasi wa Guaido walipopambana na vikosi vya usalama vya Venezuela kwenye mpaka wa Colombia na Brazil mwishoni mwa wiki, kukiwa na lengo la kuingiza misaada iliyokwama. Na taarifa nyingine, waziri mmoja wa zamani wa Israel amehukumiwa kifungo cha miaka 11 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kufanya ujasusi nchini Israel kwa niaba ya Iran. Gonen Segev, ambaye alikuwa waziri wa nishati ya kati ya miaka 1995 na 1996, alipatikana na hatia mwezi Januari mwaka huu na alikuwa akisubiri hukumu yake. Wizara ya mambo ya nje ya Israel imesema kwamba Segev alikiri makosa yake ili apewe kifungo kifupi. Wachambuzi waliambia mahakama kwamba Segev alikuwa anafanya mawasiliano na maafisa wa ubalozi wa Iran nchini Nigeria na aliwahi kuitembelea Iran mara mbili. Mwanasiasa huyo alikamatwa mwezi Juni mwaka uliopita nchini Equatorial Guinea na kuhamishiwa Israel ambako alifunguliwa mashtaka ya kutoa siri za serikali kwa nchi ambayo ni adui wa Israel. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, tukiwa tunatangaza moja kwa moja kutoka hapa Marekani. Lakini habari kubwa kama nilivyokueleza, tunafuatilia kwa karibu sana kuhusu mkutano kati ya kiongozi wa Marekani Rais Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini ambako unafanyika huko Vietnam kuanzia hapo kesho kujadili masuala ya nyuklia katika peninsula ya Korea. Lakini vile vile suala kubwa linaloangaliwa na dunia ni matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika huko Nigeria. Basi hivi karibuni tutakuarifu ni jinsi gani mambo yanavyoendelea huko. Twende kwenye tangazo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Dunia yasubiria kwa hamu mkutano wa pili wa rais wa Marekani na kiongozi wa Korea Kaskazini utakaoanza kesho. Marekani yaongeza vikwazo Venezuela baada ya Rais Maduro kuendelea kukaidi mwito wa maridhiano na upinzani. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tukiwa tunaendelea na matangazo haya, tunakuarifu kuwa Marekani na kundi la Taliban wanaashiria kuwa mashauriano yanaendelea huko Doha, Qatar, yanaonekana kuwa ni muhimu sana kuliko mikutano yoyote ambayo imewahi kufanyika katika kujadili vita vya Afghanistan. Mwakilishi maalumu wa Marekani kwa ajili ya maridhiano ya Afghanistan, Zalmay Khalilzad, ameita timu mpya ya Taliban ya mashauriano ni yenye mamlaka zaidi, akiongeza kuwa hii inaweza kuleta matokeo muhimu sana. Mazungumzo haya yanakuja siku kadhaa baada ya mashauriano mengine kufanyika baina ya wanamgambo wa Taliban na Marekani nchini Qatar na kubainisha matarajio ya kumalizika kwa vita vilivyodumu kwa miaka 18 Afghanistan. Marekani inabuni njia ya kuondoka katika vita hivyo, lakini Afghanistan wana wafuatiliaji wengine wanahofu kwamba kwa kufanya hivyo kunaweza kuishawishi Taliban kurejea tena katika harakati zake na kutumbukiza nchi hiyo katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Suala muhimu linalojadiliwa katika mazungumzo yaliyoanza tangu jana ni kuondoka kwa vikosi vya Marekani na kuhakikisha kwamba ardhi ya Afghanistan haitumiwi tena na makundi ya kigaidi. Idadi ya vifo kutokana na matumizi ya pombe haramu nchini India imepanda na kufikia zaidi ya watu 120 huku mamia zaidi wakiwa bado wakiendelea kuugua katika hospitali mbalimbali nchini humo. Tukio hilo limetokea katika jimbo la Assam kaskazini mashariki mwa India. Vifo vimetokea chini ya wiki mbili baada ya watu zaidi ya 100 kufariki kutokana na kunywa pombe iliyotengenezwa kienyeji katika majimbo mawili ya kaskazini mwa India ya Uttarakhand na Uttar Pradesh. Moja ya waathirika ni mfanyakazi wa shamba David Karmakar. Amesema kwamba alikuwa ni mnywaji wa kila siku, lakini hajawahi kuona tukio kama hili na vifo vingi vya namna hii kutokea katika nchi yake. Ameongeza kwamba sasa anajaribu kuachana na unywaji wa pombe haramu. Idadi ya vifo kutokana na matukio mawili ya karibuni inaaminika kuwa ni mbaya zaidi kuwahi kutokea tangu watu 172 kufariki huko West Bengal mwaka 2011. Idadi ya wanawake ni miongoni mwa waliofariki. Wengi wao ambao walikunywa pombe walikuwa ni wafanyakazi kwenye mashamba ya chai ambao walikuwa ndio wamelipwa ujira wao wa wiki, kwa mujibu wa afisa wa serikali ya jimbo. Vifo vingi vinavyotokana na unywaji pombe haramu ni mambo ya kawaida nchini India, ambako watu maskini mara nyingi hunywa pombe ambazo ni rahisi kuliko zile ambazo zinauzwa kwenye maduka rasmi ya pombe. Na nchini Nigeria, kiasi cha asilimia 77 ya wanawake wanatumiwa dawa za kujichubua ngozi na kuifanya nchi hiyo ya Afrika kuwa soko kubwa la madawa ya kujichubua mwili. Lakini raia wa Nigeria wenye rangi nyeusi wameanza harakati kupinga matumizi ya dawa hizo. Patrick Nduwimana anasoma ripoti yake Timothy Obiezu.
Goodness Ben mwenye umri wa miaka 25 ambaye anataka kuwa mwanamitindo maarufu na mwigizaji, anasema ndoto yake ni kuwa na rangi ya mwili ambayo ni nyeupe, ndiyo maana anatumia dawa za kujichubua.
Yes, this is Nigeria.
Ndiyo, hii ni Nigeria. Ngozi nyeupe ni biashara. Katika sekta ya filamu, waongozaji wengi wa filamu wanataka ngozi yao ing'are.
Kwa mujibu wa makadirio ya mwaka 2011 yaliyofanywa na Shirika la Afya Duniani, kiasi cha Wanigeria milioni 76, wengi wao wanawake, wanatumia dawa za kujichubua ngozi. Matibabu ni sekta ya mabilioni ya dola, inapunguza nguvu ya melanin iliyopo kwenye vipodozi ambavyo vinasaidia kubadili rangi ya ngozi. Wanigeria kama Ben wanasema pia inaboresha hali yao ya kujiamini.
Yes, for me to be better, for me to be fairer.
Kwa mimi ni bora kuwa na ngozi nyeupe. Kwa mimi huo ni uzuri. Nahisi ngozi nyeupe inavutia na unapata mambo mazuri.
Lakini Wanigeria wenye ngozi nyeusi wanashinikiza dhidi ya wazo kuwa rangi nyeupe ni bora. Wanasema weusi ni uzuri kwa mujibu wa Melanin Movement.
My confidence really doesn't come.
Kujiamini kwangu hakuji kutokana na rangi ya ngozi yangu, inakuja kutoka ndani ya hisia zangu.
Mbali ya mijadala kuhusu uzuri, madaktari wa ngozi wameonya kuwa baadhi ya bidhaa za kujichubua si salama.
Nyingi ya bidhaa hizi ni mbaya sana na zina vitu ambavyo vinaweza kupelekea kuwa na matokeo mabaya, kwa mfano kama saratani ya ngozi.
Ghana, Ivory Coast na Rwanda wamepiga marufuku bidhaa zote za kujichubua ngozi, wakati Nigeria ikiungana na Afrika Kusini kupiga marufuku bidhaa hizo zenye kemikali mbaya. Lakini wakati hatua hizi zinasaidia kuhamasisha ngozi ya asili na yenye afya bora, Melanin Movement bado ni ndogo kwa Waafrika ambao wanataka bidhaa za kujichubua ngozi. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Na waziri wa utalii wa Uganda mwezi huu alisababisha mzozo mkali alipopendekeza kuwa wanawake wanene wanaweza kutumiwa kuvutia utalii nchini humo. Uganda inajipatia mabilioni ya dola kutokana na utalii wa wanyamapori, lakini wazo la kuongeza wanawake kwenye orodha hiyo imezusha mjadala kutaka kuwafanya wanawake ni kivutio. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya Halima Athmani kutoka Kampala.
Ann Mungoma alikuwa jaji kwenye maonyesho mawili ya urembo ambayo yalionyesha mwanamke mwembamba asihusishwe na urembo katika Miss Curve Africa 2016 na Miss Curve Nigeria 2017.
So here we are giving a chance to the ladies and telling them, please.
Hapa tunawapatia fursa kina dada na kueleza nyote mnakaribishwa. Mungu anakuumba hivyo na umshukuru alivyokuumba. Njoo hapa, tutakupa jukwaa ili kuonesha dunia kwamba hivi ndivyo tulivyo, hivi ndivyo wanawake wa Kiganda walivyoumbwa.
Lakini mpango wa Mungoma kuwaleta wanawake wenye maumbo makubwa kwenye kinyang'anyiro cha urembo nchini Uganda imekuwa gumzo. Waziri mdogo wa utalii nchini Uganda alizusha mjadala mkali wakati wa mashindano ya warembo pale aliposema wanawake wenye maumbo makubwa ni vyema wawe miongoni mwa vivutio vya utalii kama vile vya wanyamapori nchini humo.
Tourism is not all about animals.
Utalii sio tu kuhusu wanyama, ni kuhusu chakula chetu, namna tunavyotembea, namna tulivyoumbwa na maumbile yetu.
Wanaharakati wa haki za wanawake Uganda waliyaita matamshi ya Kiwanda kuiona miili ya wanawake ni bidhaa ni kuwatusi. Baadhi walitoa wito wa kufutwa kwa mashindano ya urembo ya Miss Curve Uganda. Rita Achiro, mkurugenzi mtendaji wa Uganda Women's Network, alitaka aombwe msamaha.
He should stop using women's bodies as sex objects.
Aache kutumia miili ya wanawake kama kivutio. Hatuko hivyo. Sio mwanamke wa Kiganda, sio mwanamke wa Kiafrika, sio mwanamke yoyote duniani. Miili yetu sio kivutio cha ngono. Tuna akili sawa, tuna uwezo sawa, na tunachohitaji ni fursa sawa.
Katika vyombo vya habari na kwenye mitaa ya Kampala, Waganda wana mitazamo tofauti juu ya utata huo na kama mashindano ya urembo wa wanawake wanene yaendelee au la. Baadhi walitukana wanawake ambao watashiriki kwenye mashindano ya urembo, wakati watu wengine waliwatetea wanawake hao.
It's not bad. It doesn't mean that if you go for Miss Curve, you're a prostitute.
Sio mbaya, haimaanishi kwamba kama unakwenda kwenye Miss Curvy wewe ni kahaba na unauza mwili wako. Kwa ujumla, namna wanavovaa ni kama wanavovaa warembo.
Bodi ya utalii nchini Uganda imejiweka kando kabisa katika mashindano ya Miss Curve, ikisema itaendelea kushughulikia kutangaza utalii nchini humo badala ya kuhamasisha vivutio vya sasa. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Basi kama ilivyo ada yetu kila siku ya Jumanne tunakuwa na makala ya afya, na hivi leo tunakueleza kuhusu mapambano ya kutokomeza ugonjwa wa polio nchini Pakistan yanaendelea kukumbwa na vikwazo mbalimbali kutoka kwa baadhi ya wananchi, hali ambayo inaelezwa kurudisha nyuma juhudi za kutokomeza ugonjwa huo ambao unasababisha ulemavu miongoni mwa watoto ambao wanakumbwa na virusi vya polio. Hadija Riami anaripoti zaidi.
Mjini Karachi, maisha ya wafanyakazi wa afya wanaojishughulisha na harakati za kutokomeza polio si rahisi hata kidogo. Mwaka 2017 idadi ya kesi za polio nchini Pakistan zilikuwa chini na kufikia tarakimu moja tu.
Lakini uchunguzi wa karibuni umebaini kuwa bado kuna virusi vya polio katika maeneo mbalimbali na idadi ya kesi za polio zimepanda na kufikia 12 mwaka 2018. Wafanyakazi wa afya kama Gulnaz Shirazi wamepania kuona kuwa ugonjwa huu mbaya unatokomezwa kabisa nchini humo.
जो मेरे सामने दरवाजे के आगे पड़ी तो।
Napata nguvu ninapokumbuka vifo vya baadhi ya wanafamilia. Nimepania kwamba nitaendelea kufanya kazi kama mfanyakazi na kupambana na polio mpaka Pakistan isiwe na polio kabisa. Nilikuwa mwanachama wa timu na nitabakia kuwa mwanachama wa timu hiyo katika siku za usoni.
Shirazi anazunguka kote mjini kuzitembelea familia na kuwasihi kuona manufaa ya watoto kupatiwa chanjo dhidi ya ugonjwa huu. Wafanyakazi wa afya kama Shirazi mara kwa mara wanashukiwa na kushutumiwa kwa sababu baadhi ya sehemu nchini Pakistan jamii inaona kuwa programu za chanjo ni uingiliaji kati wa Magharibi.
A bit of a political and bit of a misinformation campaign that has been around.
Ni jambo la kisiasa na kampeni potofu ambayo imekuwa ikizunguka. Kulikuwa na kundi ambalo lilikuwa linapinga matumizi ya chanjo ya polio na imekuwa ikihusishwa na ukamataji uliofanywa na kundi la Osama bin Laden, ambapo awali ilielezwa kuwa timu za polio zilihusika. Kwa hiyo hilo lilihusishwa wakati huo, na kuna kundi ambalo wanadhani lilikuwa ni aina fulani ya uingiliaji kati wa mataifa ya kigeni nchini Pakistan.
Mwaka 2003 Datti Ahmed, daktari raia wa Nigeria ambaye anaongoza kundi la Kiislamu lenye kutoa msukumo mkali, alipendekeza kuwa shirika la afya duniani WHO kwa siri lilikuwa linasambaza dawa za kuwafanya wanawake washindwe kushika mimba, na dawa hiyo ilitolewa kwa njia ya chanjo, shutuma ambazo Umoja wa Mataifa na serikali ya Nigeria ilizipuuza. Nchini Pakistan, wafanyakazi wa polio na polisi wanaowasindikiza mara kwa mara wamekuwa kwenye shinikizo la mashambulizi ya wanamgambo. Mashambulizi yalizidishwa baada ya kubainika kwamba kampeni ya uongo ya chanjo ya homa ya manjano ya CIA ilitumiwa kumtafuta Osama bin Laden. Wafanyakazi 50 wa polio wameuawa tangu wakati wa kifo cha Osama bin Laden mwaka 2011. Khadija Riami, VOA, Washington.
Makala ya afya inakamilisha Duniani Leo. Mimi ni Mary Mgawe na kusihi ujiunge nasi tena hapo kesho, bila kusahau basi kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com na utakutana na habari mbalimbali kutoka kila pembe duniani. Tuonane tena wakati mwingine.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Tuzo za
Tena na njema popote.
ukiangazia Hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.